Nawajia kipindi ambacho kinaitwa Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru ni kipindi ambacho kinaletwa na wenu Mchungaji Mwira Mugula Robert anayeongoza kanisa la 5IEME CELPA NAYOTH Kadutu Beteli ambalo linakuwa karibu na biro ya pire ya la polisi. Ni kweli muda mrefu sana tuko pamoja nanyi, lakini Mungu ametupa tena neema kwamba tarehe ya leo msikize tena sauti zetu.
Ndugu msikilizaji, kipindi ambacho kinakujia kwa na mchungaji Mungu anayeongoza kanisa la Sepa na yote
Mungu awabariki sana. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawawekwa Huru, siko mimi peke yangu, lakini ninakuwa pamoja na watumishi wa Mungu wengine ambao ni wapendelevu sana wa kipindi hiki, tukiwa pamoja na ndugu Gisle, lakini pia pamoja na Papa Prefe Matabishi, lakini mwenzetu akitusaidia kwamba sauti zetu ziwafikie Papa Aldo.
kianza leo inaitwa Jua Kweli na Kweli nayo itawaweka. Alafu kipindi hiki kinapatikana katika Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameandika sura ya 8 mstari wake 3 na 2.
Mungu awabariki sana wapendwa, na mimi muendelee kubarikiwa. Ukitaka kuwasiliana na sisi kwa message, kwa mahitaji na kuombewa kwa jambo lingine, naweza kutumia namba zifuatazo ni 085 33 50 165, 085 33 50 165.
Sasa ikupendeze tusome pamoja Injili ya Yesu kama vile Yohana ameandika.
Sasa leo nilipenda niwe na somo lingine kuacha lile ambalo ulikuwa ukilifuata kila mara, ambalo lilikuwa linatuonyesha juu ya kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya Wakristo. Na jana tulikuwa na kikao, nikafundisha neno la Mungu mle ndani, na watumishi wa Mungu fulani wakasema kwamba itakuwa vizuri kwamba somo hili tulirudilie tena kwa faida ya kanisa na ya wasikilizaji wengine. Mungu awabariki sana nawe pamoja na ninyi. Ninawasalimu Wakristo wote wa 5IEME CELPA NAYOTH, watumishi wenzangu, bibi na jamaa wakiwa pale Kurute Duvira, wapendelevu wa kipindi hiki wakiwa mbali sana. Mungu awabariki sana kwa kutufuata tena. Sasa tutasoma neno la Mungu kwa kitabu cha Mwanzo sura 41 na aya yake ya 37 mpaka aya yake ya 40. Neno la Mungu kwa kitabu cha Mwanzo sura 41 aya 37 mpaka aya yake ya 40. Tutaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Ni neno la Bwana.
Amen.
Nimesema ya kwamba hiki ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru, ambacho kinaletwa na wenu Mchungaji Mwira Mugula Robert mwenye kuongoza kanisa la 5IEME CELPA NAYOTH. Hapa ambako tumesoma neno la Mungu, nimechambua somo moja ambalo tunaweza kulichunguza mimi na wewe kwa siku hizi. Yaani ninaamini kwamba sitaligusia tu leo, lakini huenda na kwa ujao tunaweza kulirudilia tena. Linasema inawezekana wewe ufalie tena taifa ukiwa na roho ndani yako. Inawezekana tena wewe ufalie taifa ukiacha Roho Mtakatifu akae ndani yako. Mungu akusaidie sana mpendwa msikilizaji.
Amen.
Ili neno linataka kusema nini? Kwa machache ninataka kusema juu ya kufaa. Mtu ambaye anaweza kufaa, mtu ambaye anaweza kufalia, naye ni nani? Nataka niambie msikilizaji aliye mbali na karibu kwamba mtu yule ambaye anaweza kufaa, yaani ni mtu anayeleta ushindi dhidi ya vita baada ya wengine kushindwa. Yaani wakati wengine matatizo imeingia katika jamaa, katika jamii, katika nafasi fulani, wanabeba kushoto, wanabeba kuume, lakini mambo inakata. Lakini presence ya mtu huyo akafika yeye, ni kusema kwa njia yake ushindi unaonekana.
Amen.
Tutasema huyu mtu anafaa na anafalia taifa. Mtu anayefaa ni nani? Ni mtu ambaye wakati kumekuwa magumu fulani anareleve defi, wakati kuna madharau fulani, Watu walibeba kushoto, walibeba kuume, madharau inaonekana, wanaimbwa njiani, wengine anawacheka, wengine wanakudharau. Sasa huyu mtu akifika katika jamaa, huyu mtu akifika kanisani, akifika katika shirika, akifika katika jamii, presence yake tu ina releve defi na madharau inaisha mara moja.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Huyu ndiye mtu ambaye anayefaa. Sasa ninataka niseme nini? Hata wewe ambaye uko unanisikiliza, haizuru hali yako, haizuru namna ulishakuwa, lakini inaweza wezekana tena ufalie. Kila mtu anaweza falia taifa ikiwa anaitika Roho wa Mungu akae ndani yake. Sawa sawa na hivi tumesoma hii msemo hapa, Farao akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Ina maana kwamba ule Roho aliyekuwa ndani ya Yusufu ndiye alimvalorize, ndiye aliyemtofautisha na watu wengine. Ninataka nikwambie nini hapa? Kulikuwa watu wengi sana na Farao alikuwa na haki ya kusema tumpate wapi. Ina maana kwamba alikuwa tayari amewaambia wengine ndoto alizozilota. Aliwaendea waganga hawakuweza, wafumu hawakuweza, wenye hekima hawakuweza, maarifa hawakuweza, wachawi hawakuweza. Lakini presence ya Joseph, presence ya Yusufu, kwa vile alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa mimi sitakuwa zaidi ndani ya hii habari ya kutafsiri ndoto, lakini nakuwa zaidi juu ya hii habari ya kufalia. Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Mpendo ambaye uko unanisikiliza, mtumishi ambaye uko unanisikiliza, nilisema na mimi nairudilia tena. Buzuri yetu sisi wa Kristo, buzuri yetu sisi watumishi, wachungaji ambao wako wananifuata, buzuri yako haiko ile diploma ambayo umeisoma, haiko ile masomo marefu ambayo umeisoma, haiko ile cheti kubwa ambayo uko nayo, haiko ile huduma kubwa ambayo uko nayo. Kufaa yako inalingana na jinsi unavyomwachia Roho Mtakatifu nafasi ndani yako.
Amen.
Huyu Roho ukimwacha mule tu ndani yako atakufanya wewe ufalie. Sasa nilisema hivi na mimi nairudilia tena. Farao yeye hii siku ndiye aliona kwamba huyu kijana anafaa. Hii siku ndiye aliona kwamba huyu kijana kweli anafaa. Lakini ninataka kwa huu muda nimsaidie msikilizaji ambaye kwa ananisikiliza. Kama unataka ufalie, kama unataka ufalie kanisa, ufalie shirika, ufalie jamaa, ufalie jamii, isitoshe ufalie katika maisha yako yote. Sikia nikwambie, kitu ya kwanza ye niligundua ndani ya maisha ya Yusufu ni kujua kujikatalia mabaya. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Kujua kujikatalia mabaya, kujua kusema hapana mbele ya dhambi, kujua kusema hapana mbele ya disorder, hapana mbele ya mchanganyiko. Wangapi ambao wangali na ule ujasiri? Hii ndio tabia ya kwanza na ya kweli na ya haki katika maisha ya Ukristo. Sababu wale ambao wanachunguza zaidi kitabu cha Ayubu wanasema kwamba Ayubu alikuwa mwelekevu, lakini Mungu yenye alimpendea sana ni sababu alijua kuepukana na mabaya. Na hii ndiyo maana Mungu alimpenda Ayubu.
Amen.
Alijua kuepukana na mabaya katika maisha yake. Tunapata hizi habari wapi? Nilipochunguza Mwanzo sura yake ya 39 na hii aya yake ya 10 kipande yake ya mwisho. Hii ndiyo ya kwanza ilitumaka Mungu anasema neno juu ya maisha ya Yusufu, na kaona pamoja na kipawa ambacho nimekupa kijana, lakini neno hili ambalo nalitamka leo limekupatia manufaa katika maisha yako, limekufanya kuwa mtu wa ajabu na wa kufaa. Nalo ni gani? Ninasema Mwanzo 39 na ile aya yake ya 9 kipande ya mwisho, naisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Jiulize hii wakati Yusufu anakataa mabaya. Hakukataa mabaya juu kwa okazio ya kuifanya. Ninazoeaka kuihubiri kwa hii redio na kuiambia Wakristo kanisani na wengine ambao tunazungumza nao, nazoeaka kuwaambia kuna watu wenye hawafanye mabaya, haiko sasa hawawezi kufanya mabaya, lakini hawapataka muda ya kufanya ile mabaya, hawayapata okazio ya kufanya ile mabaya.
Kweli.
Siku okazio ya kufanya mabaya itajipresente, wataifanya.
Hakika.
Siku kupokea rushwa itajipresente, wataikula. Kuna wale ambao Ni watumishi, ni viongozi, ni watu wenzetu, ni wanaweza kuwa baba wa kiroho, lakini wakati mabaya ilijionyesha, labda katika shirika, labda katika jamaa, labda katika nchi, mara waliifanya, japo tuliwawazia juzi na jana kwamba ni watu wenye wanakamilika, kumbe hatukujua kwamba tunawaonaka vile juu mabaya hayafikaka, hawakupata okazio ya mabaya.
Yo.
Sasa mara nyingine wewe unawaza kwamba hauwezi iba, bahati mbaya uko nayo ni juu unatumika ndani ya mezo yenye haina faranga. Siku utafika mezo yenye iko na faranga na kutangazia kuiba, utaiba bwana, rushwa utapata. Sasa na kuna wachungaji wengine tunafikiri wameokoka, acha wawine, acha makanisa zao zipate hela, acha wapate misaada, acha waondoshe pale kwa kanisa la kubuchungaji wawekwe kuna nafasi nyingine, mabaya watafanya. Mungu akusaidie.
Atusaidie.
Kitu ambayo itakayokusaidia kufaa katika maisha yako, ujue kukataa mabaya. Kijana ambaye uko unanisikia, unataka uwe utile ku societe, mchungaji unataka uwe utile kwa CELPA yetu, kwa CEPAC, kwa communauté ingine, ujue kujikatalia mabaya, ujue kusema hapana mbele ya mabaya.
Amen. Amen.
Haizuru yule ambaye anakupropose ile mabaya, awe ni baba yako, awe ni mama, awe ni mkubwa, awe njoo alikuwekaka hata kazini. Unataka Mungu akufanye mtu wa kurelever défi, sababu nilisoma Biblia inasema baraka zinamwikalia mwenye haki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikuambie neno moja, unataka ufalie jamaa, sababu tuko na neno liko linasema inawezekana tena ufalie taifa, inawezekana tena ufalie shirika, inawezekana tena ufalie jamii na jamaa, lakini unataka sema kama vile Yusufu. Huyu mama alijiregeza, alirembua mbele ya Yusufu, alifanya geste zozote zile mbele ya Yusufu, alifanya iwezekanayo yote mbele ya Yusufu, na siku moja anakuwa wazi, anamwambia Yusufu, lala na mie, lala na mie. Yusufu anamwambia mama, hata kama tuko mimi na wewe tu, lakini mimi najua Mungu aliye na macho saba iko ananiona. Ninajua ya kwamba Mungu niliyemwamini, kuko code ilikuwa ndani ya moyo ya Yusufu, nayo ni neno la Mungu imeandikwa usizini. Na hii picha ikakuja ndani ya Yusufu, mwanangu usizini, usi na uki uta. Alafu Yusufu akasema siwezi, haleluya, siwezi kufanya ubaya huu nikamtendee Mungu wangu mabaya.
Amen.
Mungu zimaginere, Mungu aliangalia namna gani? Mbingu zote zikasimama, sababu Yusufu akazitosha haya. Yusufu akatetea jina la Mungu wake. Alikuwa katika utumwa kwa nchi ya miungu, lakini kumbe shauri la Baba na neno la Mungu lilikaa ndani ya moyo wake.
Amen.
Katika CELPA tunahitaji mtu kama Yusufu. Nilisema jana na mimi nairudilia tena. Tunahitaji mtu anayefaa, ambaye anaweza kurelever défi ya shirika letu, anaweza kurelever défi ya communauté yetu, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani mwake, mtu ambaye anajua kujikatalia mabaya, mtu ambaye anajua kupinga mabaya. Oh, na ninataka nikwambie juu ya neno hili kukataa mabaya. Mtu mwenye kukataa mabaya hana warafiki wengi. Mtu mwenye kukataa mabaya, ugomvi nayo iko, shida nayo iko, hata prison utaingia, hata kuachwa utaachwa. Lakini sikia nikwambie, itafika siku ambayo ile haki yenye ulitetea yo peke maana hayo zake itaota. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Ningali katika ile neno, kama unataka ufalie jamaa, unataka ufalie nchi, ujue kuepuka unajisi. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Niliposoma neno la Mungu kwa hizi dakika ambazo ningali nazo ndogo, niliposoma neno la Mungu kwa kitabu cha Daniel, ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 8. Daniel sura 1 na ule mstari wake wa ngapi? Na ule mstari wake wa 8. Kubali mpendwa, tusome mimi na wewe pale. Daniel 1:8, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa, bali akamomba yule mkuu wa matowashi amupe ruhusa asijitie unajisi.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Mpendwa, kuko maopportunités zinaweza kujiprésenter, lakini kumbe zinaenda kukufanya inutile mu maisha yako.
Ndiyo.
Unaweza kama hiyo occasion ndio ninatafalia jamaa, kumbe hiyo occasion inataka kukufanya hata usikumbukwake tena mjamaa na mjamii. Kumbe inaenda kukuchafua, ni mambo ya unajisi. Mpendwa, jiepushe na mambo haya. Tulia, ngoja muda wako na wakati wako. Mungu iko na wakati wake.
Ndiyo.
Mungu akusaidie msikilizaji, nawe pamoja na wewe. Danieli alipata occasion ya bukubwa, ndio yenye batu banauana ako leo, ya bukubwa banaiwana ako mu mashirika, banaiwana ako majama, muinchi, msijui nini na nini, lakini Danieli akasema juu ya bukubwa sitajinajisi. Niliposoma Biblia, sababu lazima niende haraka ili nipate muda wa kukuombea. Hii siku Danieli anaambia wenzake tusijitie unajisi. Kama bukubwa ni yetu itajiletaka yenyewe.
Ndiyo.
Kama igrade ni yetu itakuyaka yenyewe. Tumpendeze Mungu wetu, tuepuke mabaya. Yeye pekee kwa wakati na muda wake atatufikisha kwa hii nafasi. Tangu ile siku walikataa unajisi. Ninasoma Biblia, neno la Mungu kwa Danieli. Niruke sasa ile sura 1, niruke aya ya 19 nifike aya 20. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na la ufahamu aliyowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Amen.
Shangilia Mungu pale unakuwa mpendwa.
Amen.
Sikia, unataka ufalie, kumbe mtu akijiepusha na unajisi, mtu akijua kukataa mabaya, Roho wa Mungu atamfanya, Mungu atamfanya, mbingu zitamfanya afalie mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kifaransa inasema zaidi ya baastrologue na basorcier. Haleluya.
Amina.
Walikataa unajisi. Katika kukataa unajisi, Mungu akasema mutafaa vijana wangu, vijana yangu mutafaa, mutafalia.
Amen.
Na siku ilipofika, Biblia inasema mfalme akawachunguza. Dakika zangu zinaisha. Mfalme akawachunguza, mfalme akawaangalia, na wakati anawaangalia akakutana kwamba hakuna mwingine ambaye anafaa taifa, hakuna mwingine mwenye anafaa nchi kama vile Daniel, Meshaki, Shadraka na Abednego. Nini iliwasaidia kwamba wafae? Walijua kujikatalia mabaya. Ninajua kwa ujao nitazungumza juu ya jambo lingine la pili ambalo linaweza kukusaidia ufalie, lakini la kwanza ambalo nilizungumza leo linasema unataka ufae, jua kukataa mabaya, jua kukataa dhambi. Kama Yusufu angeliweza kuzini na bibi ya Potifa, angelibakia mtumwa na domestic maisha yake yote ndani ya nyumba ya Potifa. Lakini siku ile alisema sitazini na wewe. Alijua kukataa, alijua kupinga mabaya. Mbingu zikalapa, mbingu zikamwandikia, zikasema Peti, hata kama haukusoma utapata cheti yenye wenye walisoma habakupataka.
Amina.
Utapata nafasi yenye habakusoma balisomaka habakupata, sababu tu umekataa mabaya.
Hallelujah.
Ukikataa mabaya, Mungu atakusaidia. Utafalia nchi, utafalia jamaa. Tafadhali msikilizaji mpendwa, kwa kumaliza na kuambia msikilizaji unayenifuata, baba au mama, mchungaji mwenzangu, Mkristo mwenzangu, viongozi wa mashirika, tafadhali jueni kukataa mabaya, jueni kuepuka unafiki na unajisi. Jiepusheni na mabaya ili kwamba mfalie shirika, ili kwamba mfalie jamaa, mfalie nchi. Na Danieli walifalia sababu walijua kujikatalia.
Amen.
Tumpate wapi mtu kama huyu? Inawezekana ni wewe, inawezekana ni mie. Unaweza kuwa tena mtu ambaye anaweza faa ukijua kupinga mabaya na kuikataa.
Amen.
Mfinyanzi anaweza kukufinyanga tena. Wewe chombo uliyeharibika anaweza kutosha mo chombo kinachofaa. Oh, Paulo kwa kumaliza anasema, anamwambia Filemoni, yule ambaye alikuwa zamani hakufai. Filemoni 1:11 anasema Onesimo alikuwa hakufai zamani, bali sasa anakufaa.
Amen.
Ukitubu dhambi zako, ukiacha mabaya, utafaa tena nchi, utafaa kwa shirika, utafaa kwa kanisa. Mungu akubariki. Ilikuwa ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru, ambacho kililetwa na wenu Mchungaji Mwira Mugula Robert anayeongoza kanisa la 5IEME CELPA Nayoti Kadutu. Mungu awabariki wapendwa wangu mlionisikiliza kutoka mbali. Ninaamini kwamba kwa ujao mtanisikiza tena na tutaendelesha kipindi. Kwa kumaliza, acha nikuombee pamoja na wapendwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba kwa tarehe ya leo, kwa muda huu mzuri ambao umetupa tena kwamba tuje mbele za macho yako.
Katika jina la Yesu Kristo, sababu ulifanya siku ya leo kwamba msikilizaji ambaye ameketi mahali aliko akisikiliza redio yake, neno hili limfanye kwamba afalie tena taifa, afalie kanisa, afalie jamii na jamaa.
Msikilizaji aliyetufuata leo, Mungu utamubariki Bwana, utakuwa pamoja na yeye. Ikupendeze kwamba usalie, usaidie hawa wote ambao wako mbali na karibu, waliosikia hili neno, wafalie nchi, wafalie jamaa, wafalie kanisa, wafae katika maisha yako.
Ewe Mungu, waokoe watu wako, wasaidie vitu na uzima. Leo ya majuto na toba iwarejee, ili Mungu usifanye katika jina la Yesu Kristo.
Ninawaombea wagonjwa wote, Mama Kedare mahali yuko kwa haja ya moyo wake, Mungu mponye, tumbo hilo liguse, mpe amani, wajawazito, wasafiri, nchi yetu, shirika letu la CELPA, utupe mtu, tupe watu wanaofaa kwa kuongoza na kureleve defi.
Ponye Bwana na upe uzima katika maisha ya roho na ya mwili katika mikono yako Mungu, maana wewe uko muweza na mjua ambaye Mungu wa wabariki Bwana katika jina la Yesu.
Bariki radio hii, bariki viongozi wa radio hii, wa journaliste wote, wasikilizaji wote wabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Asante mpendwa, na neno litaendelea. Amina.
Amen.
Ninasema wastahili sifa, ni wewe Mesia.